Jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kitabu kile cha Petro, waraka wa kwanza wa Petro 1,
First Peter chapter 1.
Waraka wa kwanza Petro 1:23.
First Peter chapter 1 verse 23.
Kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Mpigie Bwana Yesu makofi.
Having been born again, not of corruptible seed, but incorruptible, through the word of God which lives and abides forever.
Pigie Bwana Yesu makofi ya nguvu zaidi.
Clap to Jesus.
Hilo neno limekuzaa, hilo neno linakufungua, hilo neno linakuponya.
That word that has it is the word that sets you free. The word heals you.
Ulituma neno lake na kutusamehe makosa yetu yote na kutuponya dhambi zetu zote na kutuponya magonjwa yetu yote na kututenga na laana zote.
He sent his word and to forgive all our sins and to forgive all our sins and to heal all our sicknesses and to set us free from all that word which is incorruptible.
Neno hilo lisiloharibika ndilo neno tunalolihubiri, yani Kristo, tumaini la utukufu, yani Kristo, tumaini la ushindi, yani Kristo, uzima wa milele, yani Kristo, mbegu isiyoharibika.
That is the word that we preach. That Christ, the hope of glory, Christ, the hope of victory. It's Christ, eternal life. Christ, incorruptible seed.
Kama unamwamini mpigie Bwana Yesu makofi ya nguvu zaidi, ya nguvu zaidi.
If you believe him, clap to Jesus.
Haleluya, amen. Sasa
Now,
kwa nini Kristo aumbike upya ndani yetu?
why should Christ be formed in us?
Kwa sababu ulipokuwa duniani,
Because while you're in the world, while you are sick,
ulipokuwa mgonjwa, ulikuwa unahudhuria hospitali ya shetani,
you went to a devil's hospital.
ulikuwa unahudhuria shughuli za shetani.
You go to the devil's hospital.
Sasa unapokuja kwa Yesu, daktari yote makini
Now, when you come to Christ, any doctor who is good, when they see you the first time, and they actually take all the tests,
akikuona mara ya kwanza, akapima vipimo vyake, akakuona zile dawa umezitumia lakini hazijakusaidia,
and then he sees that the medication has not helped you,
anakuandikia dozi mpya.
he will give you a new dose.
Kwa hiyo Yesu amekuja kukupatia dozi mpya, maana ile ya shetani ilikuwa ina mauti,
So Jesus came to give you a new dose because the devil's dose has death.
dozi ya shetani ilikuwa ina mauti,
The devil's dose had death,
lakini dozi ya Yesu ina uzima tele.
but Jesus' death has abundant life.
Kwa hiyo nitakushangaa kama wewe umeokoka alafu bado unakunywa vidonge vya kale, bado unatenda dhambi, maisha ya dhambi, maanake hujakutana na dozi ya Yesu ya upya ndani yetu.
So I'll be surprised if you are born again and you're still taking old pills, you're still living in sin. In other words, you have not taken the dose of Jesus.
Yesu ni daktari wa kweli.
Jesus is a true physician.
Yesu ni daktari wa kweli, hawezi kuendeleza dozi ya mauti, lazima afute, akwambie hayo ya kale yamepita, anza dozi mpya, dozi ya uzima.
He is a true physician. He will not continue with the dose of death. He must throw it away and give you a new dose of abundant life.
Maana kwa kusudi hilo yeye alidhihirishwa ili atuponye, ili atugeuze, ili atumbe upya.
Because for that purpose, he was manifested so that he may heal us, so that he may transform us, so that he can give us a newness of life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu ndio mfinyanzi, Yesu ndio mfinyanzi wa kweli.
Jesus, he is the one who molds us.
Shetani alikuumba kwa sura ambayo si ya kiungu.
The devil